Ni kweli kwamba kwa tathmini iliyofanyika vyombo vya habari vinadai, sio tu serikali, vinadai watu wengi huko mtaani, na nadhani ni jambo la kawaida kudaiana, isipokuwa sasa deni limekuwa kubwa sana. Mabilioni ya hela vyombo vya habari vinadai, na kwa sababu hali ya uchumi wake ni mbaya, haya mabilioni lazima yalipwe, na ndio maana nikatoa agizo bungeni, na bahati nzuri agizo hili lina mkono wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Tulikuwa na shughuli moja pale Dar es Salaam. Wakati wa picha ya pamoja, rais aliongea na wanahabari wachache, akasema kwamba yale madeni ambayo serikali inadaiwa na yamethibitishwa yaanze kulipwa. Kwa hiyo ni agizo la rais. Mimi pale nilikuwa napigia muhuri agizo ambalo rais amelitoa. Na kazi yetu sisi kama wizara ni kusimamia hilo lifanyike. Na kwa sababu haya madeni yako katika taasisi mbalimbali, yako yale ambayo wanadaiwa halmashauri kule chini, zinadaiwa taasisi za serikali, zinadaiwa wizara, zinadaiwa nani, kote kule. Na tutakachofanya baada ya bajeti kupita na baada ya tamko lile la rais na la kwangu bungeni, tutaweka utaratibu wa namna haya madeni yatalipwa. Nataka niwahakikisheni kwamba yatalipwa. Si lazima yalipwe mara moja, lakini walau yaanze kulipwa. Kwa sababu shida iliyopo ni kwamba hata kulipa kidogo basi watu hawalipi. Sasa lazima tutengeneze utaratibu, na serikalini baada ya rais kusema simuone ambaye hatalipa, vinginevyo atakuwa hajitaki. Walau waanze jitihada za kulipa, kwa sababu tusipofanya hivyo tasnia ya habari itayumba tu. Na nilisema bungeni pale, hii tasnia ni katika tasnia zilizoathirika na COVID, zimeathirika na vita ya Ukraine na Urusi. Na hasa watu wa print media wanajua material nyingi tulikuwa tukipata kutoka Ukraine, kutoka Urusi. Leo hali mbaya sana. Sasa walau basi walipwe. Kwa hiyo hili la kulipwa nataka niwahakikishieni kwamba tutatengeneza utaratibu mzuri, wataanza kulipa hata kama ni kidogo kidogo, lakini walau safari ianze.